Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Jana ulimi uliniponyoka. Kuna kitu wanaita sabqul lisani. Sabqul lisani, kutorokwa na ulimi au kutanguliwa na ulimi. Kwa hiyo na nyie pia mkasahau. Mimi nitolekwa na ulimi na nyie mkasahau. Jana niliposoma aya moja, manake hizi na mimi huwa nazisikiliza hizi. Zikiruka kwenye mtandao na mimi huwa nasikiliza. Kwa hiyo jana niliposoma aya moja ulimi ulinitoroka, na hiyo huwa inatokea. Niliposema washamsu tajiri limustaqarri, nikasema lahu. Kwa hiyo ulimi uliniponyoka, sio lahu ni laha. Kwa hiyo kwa wale waliorekodi, kwa sababu zinarekodiwa hizi, zikiruka kule watu huwa wanajua. Na huwa inatokea mtu anaweza yuko doktor alichanganya kabisa la mtara, ilimshinda kusoma la mtara. Na ikawa yule ikawa amesahau, na yule alikuwa na edit hajui Qur'ani, kwa hiyo akairusha vile vile. Kwa hiyo inatokea. Kwa hiyo nilitorokwa na ulimi, sabqul lisani. Kwa hiyo badala ya kusema tajri almustaqarri laha, nikasema tajri mustaqarri lahu, nikaondoa ile alifa. Kwa hiyo ile jana. Leo tunaingia kuzungumzia vinavyobatilisha adhana. Vinavyobatilisha adhana. Watu wengi adhana tunaona kitu kidogo, tukifika kwenye kutaja faida zake ndio utaona. Au tukifika kumzungumzia muadhini na hadithi zake utaona umuhimu wa adhana jinsi ulivyo. Kuna mtu mmoja aliniambia, kwa sababu nilizungumza jana, na hapa huwa nikizungumza na kuwa na tahadhari sana kwenye darasa hili, kwa sababu watu wananukuu hata maneno mengine mengine. Akasema umesema adhana ilikuja kwenye ndoto. Kwa nini ilikuja adhana kwenye ndoto? Haya, swali hilo. Sikumjibu, lakini nikaminya tu. Kwa hiyo leo tunazungumzia vinavyobatilisha adhana. Na tukiwa hai na salama kesho, kama alivyosema adhana ni vipengele vingi vingi. Kuna kasomo kadogo nitakapachika ambako hakakuwemo kwenye utaratibu huu, nitakapachika. Kwa hiyo tutakasoma hapo kesho tukiwa hai na salama. Kesho kutwa ndio tutasoma faida za adhana kesho kutwa, ili tukimaliza adhana tuhame tuhamie kwa mwadhini. Kwa hiyo nitakapachika ambako likija swali hapa kwa wengi, alafu tuseme utaje vitu vitatu tu, itakuwa usiku unaingia. Nitakapachia kadarasa kanakosema maeneo mengine ambayo inaruhusiwa adhana au sababu nyingine ambazo zinaruhusu mtu aadhini. Hapa tunaadhini msikitini kwa ajili ya swala. Sasa ziko sababu nyingine ambazo zikitokea mtu anatakiwa adhini. Nimeona nikapachiki haka kanaweza kuleta faida kidogo kwenye darasa. Au Sheikh Sawa unasema jitokaje? Yako maeneo yakimtokea mtu anatakiwa adhini. Kama tutakuja kuona katika faida ya adhana, adhana ni dawa. Kwa sitangulize hata moja kati hayo. Kwa hiyo nitakapachika hapo alafu tutaendelea na faida za adhana. Kwa tunazungumzia mubetilatul adhani. Kuna simu ya mtu inaita. Simu ya nani? Mubetilatul adhani, Vinavyobatilisha adhana ni muhimu. Naka Sheikh Shabani, mmeweza kuwa msikitini pale Shamsia, mmekaa hivi, mtu anakimu, kumbe anakimu hakuna adhana. Kwa hiyo anakuwa ameingia kwenye mgogoro wa wanawake, manake katika masala ambao wanachuoni wameitalifiana, hal tuadhinu almar'a wa tuqimu, hivi mwanamke anaruhusiwa kuadhini na kukimu? Akana mgogoro. Wako wanasema naam, anaruhusiwa kuadhini na kukimu. Wako wengine wanasema la, haruhusiwi kuadhini, anakimu tu, na kuna wengine wanasema hakimu wala hadhini. Sasa kanuni ni kwamba huwa hakuna ikama mpaka itangulie adhana, ndo kanuni. Sasa mnaweza kujikuta je, mnakimu adhana hamna. Hii kama hii inakuwa haina kazi yoyote, kwa sababu haipatikani ikama mpaka ipatikane adhana. Kwa hiyo ni muhimu kuyajua. La kwanza, khilafu ashuruti, yani khilafu shuruti al-adhani, manake khilafu shuruti al-adhani, khilafu shuruti al-adhani ma ada aini na dali na alif, ada aljahari wal amni. Khilafu shuruti al-adhani ma ada al-jahri wal amni.
Amni.
Amni haina amni. Tayari? Khilafu shuruti al-adhani ni kinyume cha sharti zote za adhana, ni kinyume cha sharti za adhana, ni kinyume cha sharti ya adhana, yani ni kuleta kinyume cha sharti ya adhana, kuleta kinyume cha sharti za adhana, kuleta kinyume cha sharti za adhana, maada aljahri wal amni, ukitoa kudhihirisha kwa sauti na amani, ukiondoa kudhihirisha kwa sauti na amani. Si nitakuwa nimeeleweka au nirudie? Na
Sijaelewa bado.
nirudie. Mubtilatul adhani, vinavyobatilisha adhana. Adhana inaweza kuwa imeadhiniwa, lakini wakati inaadhiniwa ikawa imeshabatilika tayari, aidha mwanzo au katikati au beti za mwisho. Sasa nyinyi mnajua tu ni adhana, ni adhana. Kwa hiyo huwa ni vizuri inapoadhiniwa ile adhana, na ndio tutakuja kuona katika sharti za muadhinu an ya'rifa ahrufa alquran, ahrufa aladhan, an ya'rifa ahrufa aladhan. Katika sharti ya muadhini azijue herufi zote za adhana. Katika sharti kuna sharti zinataka kufanana hapo, kuna maarifatul adhani, kuna ujuzi wa kuijua adhana, lakini pia kuna ujuzi wa kuzijua herufi za adhana. Yaani zile herufi lazima azijue zote. Lakini pia kuna kuijua adhana. Hii ni beti inaanza, hii ni beti inakuja, hivyo. Kwa hiyo kuna kuijua adhana yenyewe kwa ujumla na kuna kujua herufi zake katika sharti za muadhini. Kwa hiyo ana kazi kweli kweli muadhini, sio mchezo.
Sasa anaweza kuanzia na adhini kama waadhini wetu wa leo wengi, kuna kitu kinaitwa tamtitu. Tamtitu ni ile kughani. Sasa waadhini wetu wengi huwa wanaongeza aini, anaongeza aini mara nyingi sana, aini huwa inaongezeka pale kwenye a, ile a, hii ni aini, hii sio alifu. Kwa hiyo inatakiwa mtu awe makini, aambie akifika mahala anaweza akamshtua au akasema subhanallah, kama vile imamu anapokosea ukampigia subhanallah ili arudie vizuri, na akiendelea akimaliza unaweza kumwambia rudia adhana yako, kwa sababu asiporudia mtaswali mtakimu bila adhana, na ukikimu bila adhana, kwanza ukikimu bila adhana haikubaliki, lakini pia mtaswali swala ambayo imekosa suna zake za nje ya swala ina suna za nje na ndani na baada. Sasa adhana ni katika sunna za swala za nje. Katika moja ya manufaa ya adhana ni kupata sunna. Kwa hiyo ni vizuri kuzijua hizi. Kwa hiyo khilafu shuruti al-adhani ni kufanya kinyume na zile sharti za adhana. Tulisoma jana. Tumesoma jana zile sharti kwamba inatakiwa hivi, inatakiwa hivi, inatakiwa hivi. Sasa ukienda kinyume cha zile sharti, kwa mfano inatakiwa hiyo adhana kwa Kiarabu, wewe ukaadhini kwa lugha isiyokuwa ya, imebatilika. Sijui nielewe. Inatakiwa iwe kabla, inatakiwa iwe baada ya kuingia wakati, wewe ukaadhini kabla ya, imebatilika. Sijui umeelewa. Ni kwenda kinyume, kufanya kinyume na zile sharti za adhana, maada aljahri wal amni, isipokuwa mbili tu ndo zinachomoka, isipokuwa kudhihirisha kwa sauti na kupatikana amani. Unaweza mkaamua kuadhini msikitini bila kutoa sauti la juu, ile haibatilishi adhana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Hata kama mko jamaa na mnaswali jamaa, haibatilishi ile. Wal amni. Na kuna sehemu inaweza kuwa hakuna amani, mkaamua kuadhini, hiyo haibatilishi. Pamoja na kwamba hapa jana tulisoma kwamba iwepo amani, iwepo amani kama mnadhihirisha sauti, kama hamna mnaweza kunani. Nimeeleweka au bado nifafanue? Sheikh Masheni, na umeelewa sasa au bado? Kwa hiyo ukirudi kwenye zile sharti za jana zile, ukienda kinyume chake, adhana yako imefanyaje? Imebatilika. Kwa mfano, Uislamu anaadhini kafiri, haisihi. Ikaadhiniwa adhana na watu wawili au zaidi na wawili, haisihi. Ukikosekana utaratibu, haisihi. Jamani, nimeeleweka eh? Haya. Ya pili, ariddatu. Ariddatu. Ariddatu, kukata Uislamu. Ariddatu, kukata Uislamu. Na hapa wanachuoni wana ikhtilafu. Ni kukata Uislamu, huyu mtu amekata ni Bilali wetu amekata Uislamu kabla hajaja kuadhini, au kakata Uislamu kwenye adhana yenyewe. Maanake unaweza kukata Uislamu ndani ya adhana yenyewe, ukaamua kuritaji, unaadhini ukaritaji. Au unaweza kuwa na tabia ya kuritaji lakini hujui. Kwa mfano, Bilali anaabudu mizimu. Hii na nani? Na kuna watu wengine wanaitakidi kwamba marehemu anaweza akatoka kaburini akaja akapanda kwenye kichwa cha mtu akasema. Hiyo umeukata Uislamu. Hakuna kitu cha hivyo. Sasa huyu ndio imetokea sasa, kapelekwa mahala na nini na nini, kaamini kabisa kwamba huyu anayezungumza huyu ni sungusungu kabisa, yani sungusungu mwenyewe kabisa ndio kaja kasema. Umeritadi, uruhusi kuadhini wewe. Nimeeleweka? Ya nne, ya tatu, asukuru, ulevi. Asukuru, ulevi. Asukuru, ulevi. Na sio eti aje hapa hata kama uyumbi lakini ukawa umepiga kakanani, uruhusi kuadhini. Ukiadhini hivyo adhana inabatilika.
Ruhusiwi kabisa, kama jinsi ilivyo la takarabu salata wa antum sukara, msikaribie swala walevi. Kwa vile vile kwenye adhana usikaribie. Na ishatokea mtu mmoja alikuwa ni imamu kabisa kwenye msikiti mmoja. Sikio alikuja amesha nani kidogo. Kwa hiyo asukuru, kulewa. Ya nne, al-ighma'u. Al-ighma'u. Al-ighma'u, butwa. Al-ighma'u, butwa, kupigwa na butwa. Yani yule muadhini anaadhini, halafu labda akakumbuka kitu, kile kitu alichokumbuka kile kamfanya sasa hapa akapingiwa na kubutwa, kama vile akili imerufaa, kama nini, mawazo yamehamishwa. Na ilishatokea hiyo, ishatokea mtu mmoja, nishatoa kisa cha yule bwana ambaye walikuwa wanamsifia, unaadhini vizuri, unaswalisha vizuri, unaswalisha vizuri, Ijumaa Ijumaa Ijumaa, unakutubu vizuri. Mke wake akamwambia, mimi ndio huwa nahutubu, mimi ndio nahutubu, sio mume wangu. Nishatoa hichi kisa hapa eh. Akamwambia, wewe mwanamke, wacha maneno, unahutubu, mbona huwa tukoni kwenye nyumba? Akasema sasa nasema hivi, Ijumaa hii hamtasali kwa sababu sitahutubu. Kwa yule khatibu alipatwa na butwa kwenye hutuba. Kwa hiyo hata kwenye adhana mtu anaweza kuwa yupo huku nyuma, labda ishapata na tatizo, likamjia lile wazo lile tatizo, akabutwaika kwa adhana, ikamtokea aidha kadodoka au kanyamaza tu, butwa. Hata kama kuna mtu anataka, hiyo inabatilisha adhana. Nimeeleweka? Ya tano inajulikana aljununu, wehu. Aljununu, wehu. Aljununu, wehu. Ya sita, qat'uhuma, qat'u kwa te, so kwa te, qat'uhuma, qat'uhuma bisukutin, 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 kwa sin, bisu, sio bisu, bisukutin,
Kuna wao mbele ya kafu.
ipo bisukutin au kalamin, au kalamin, au kalamin tawilaini, tawilaini, tawilaini. Qat'uhuma bisukutin au kalamin tawilaini, tawilaini. Kuna yeye mbele ya wao Sheikh Habibu, tawilaini. Hapa unaona huma, huma manake ni adhana na ikama, Ni adhana na ikama, ndio maana ya huma. Kwa hiyo kuzikata adhana na ikama, kuzikata adhana na ikama bisukutin, kwa kunyamaza, bisukutin, kwa kunyamaza, au kalamin, au kuzungumza maneno, au kalamin, au kuzungumza maneno, tawilaini, ya vilivyo virefu viwili, vilivyo virefu viwili. Virefu viwili nini na nini?
Kunyamaza na kuzungumza.
Kunyamaza na kuzungumza. Akanyamaza muda mrefu au akazungumza. Anaweza kusema Allahu akbar, Allahu akbar, mtu akatoka salamu alaykum, wa alaykum salam. Allah, sijui nimeeleweka, lakini Allahu akbar, Allah, salamu alaykum, wa alaykum salam. Eh bwana, habari za nyumbani, nasikia mtoto alikuwa anaumwa. Ah, basi adhana imeisha, imeisha. Lakini anaweza Bilal anaweza kaadhini hayya ala salah, akamwambia mtu mtoto ataanguka pale. Anaweza kuzungumza na mtu kama anaona kwa mtoto anataka kudondoka, anaweza kumwambia, alafu baadaye akafanyaje? Lakini sasa hii kunyamaza au kuzungumza visiwe vimechukua kamuda, kasichukue kamuda, iwe ni anarudi. Pamoja na kwamba wanasema kuingiza hayo bila udhuru ni katika karaha za kuadhini. Kuna katika adhana ina karaha, ina sunna, ina batilishaji, ina shuruti. Lakini kuna wakati inatokea kama dharura. Mtu anaweza kuwa, waadhini wengine huwa wana ile alfajiri wakienda msikitini kwa sababu ya hofu na nini huingia wakafunga. Sasa anaweza kuwa anaadhini akaja mtu kugonga, labda wengine vyoo viko kwa ndani, akaja akagonga. Sasa akamwona mtu anamfahamu, anaweza kumwambia subiri au pita mlango fulani, anaweza akasema, alafu baadaye akaendelea, lakini visichukue muda mrefu. Anaweza akanyamaza, maana unaweza kuna nini, unajikuta simu huna, huwezi kuadhini Sheikh wakati hiyo, huwezi kuadhini ya hayya ala sala huku haiwezekani. Kwa hiyo unaweza kuna hivyo. Nimeeleweka eh? Nimeeleweka jamani? Tusiachane, twende pamoja. Huwa wanasema ukitaka kufika, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali nenda na wenzako. Kwa hiyo twende tufike mbali. Ya saba, kibatilishaji cha saba, kibatilishaji cha saba kinachobatilisha adhana, tarku kalimatin, tarku ya kafu, tarku kalimatin, kalimatin minhu, minhu, tarku kalimatin minhu, kuacha neno katika hiyo adhana, kuacha neno katika adhana. Nimeeleweka? Au harfin, au harfin, au harfin, au kuacha nini? Herufi. Na ndiyo maana ikawa kule anatakiwa ajue zile hurufi, azijue. Sasa anapoadhini lazima ahakikishe kwamba zote nimezitamka, isitokane adhana hakuna herufi nimeiacha. Na mara nyingi sana mabila zetu wanaacha herufi. Maneno sio rahisi kuyaacha, lakini huwa inatokea pia hata neno unaweza kuliacha. Tutaona kwenye hii inayofuata unawezaje ukaachaje neno, lakini mara nyingi sana wanaacha herufi. Hayya ala sala, hayya ala sala, umeacha. Kaacha nini hapo? Kaacha te kuwe mwisho. Unaweza kuzuia naghani hayya ala sala, kaacha kule ile te kaiacha, sababu ile te inatakiwa itekwe kama nini? Kama he. Hayya ala sala, lazima ashuke hivyo. Hayya ala sala, lakini lazima ashuke he ha ha, isiki. Hayya ala sala, umeacha herufi shekhe, adhana haijafanyaje? Haijasihi. Na mambo madogo haya. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Sheikh Habibu asema la ilaha illa la ilaha illallah. Kwa kweli hii dini ina shida, ndio Mwenyezi Mungu anasema wala takhfu ma laysa laka bihi ilm, usifanye jambo ambalo huna ujuzi nalo. Tunaacha sana, hata ile kwenye Allahu Akbar tunaacha ile Allah. Watu wengi wanaacha pale shada ile Allah Allah, umeacha Allah hivyo.
Sheikh Abdul mwe makini. Sisi watu wengine tukienda msikitini tunaminya tu hivi, unaminya basi. Anasema ah, jamaa. Lakini ni jambo la msingi, umetunyima sunna ya swala tumekosa. Lakini pia umetunyima faida nyingine inayopatikana katika faida za adhana tumekosa. Jamani, sijui nieleweka? Tuko kwenye aya yetu ile ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya, tunazungumzia ule ulingano ule. Kwa mtu anaweza kuwa na sauti nzuri, lakini unaangalia huyu hukumu anapiga sana huyu. Yaani anafuata sauti. Na waadhini wetu wengi huwa wanafuata sauti, anakwenda, lakini ukimsikiliza alafu baadaye hadhana hakuna, hadhana haikusihi, alafu unasema Allahumma rabba hadhihi. Ni ukweli ni uongo? Uongo. Mwenyezi Mungu wewe ndio Bwana wa hii adhana iliyo haikutimia hiyo. Haikutimia. Sawa. Ya nane, tabdilu kalimatin minhu au harfin. Ya nane na ya mwisho, tabdilu kalimati minhu au harfin. Ni kufanyaje hiyo ya nane?
Kubadilisha neno.
Kubadilisha neno au hapa sasa ndio anaangua kabisa, hapa ndio huwa tumekufa. Ashhadu anna Muhammada, Muhammada, hakuna Muhammada bana. Jamani, nimeeleweka? Allahu Allahu akbar, hakuna Allah. Ziko nyingi tu. Kwenye msikiti mmoja hapa nilikwenda nikamwambia yule imamu kwamba hapa bana adhana inakosewa sana. Akaambia mimi nimefuatilia sijaana. Nikamwambia inakosewa. Sasa cha ajabu, badala kunifuata kuniuliza mimi, akaniitishia kikao. Wallahi wa rasul, nazungumza ni mwezi wa Ramadhani huu na niko msikitini. Bana, kuna kamati ya msikiti inakuita na nini na nini. Nakwenda nafika pale nasema bana, imamu ametuletea mashtaka kwamba ukija hapa unamsonga songa sana. Amba sasa hebu tuwekee wazi ni vipi. Nikasema Bilali aitwe, na Bilali alikuwepo, akaitwa. Nikamwambia imamu, hebu adhini. Akaadhini imamu. Alafu nikamwambia Bilali adhini. Walipoadhini nikamwambia wale uongozi, mmezisikia adhana? Mmoja akasema nimesikia ziko tofauti. Nikamwambia ndio maana namwambia huyu. Kwa hiyo adhana haitakiwi kubadilisha. Usibadilishe neno la adhana wala usibadilishe herufi. Haya haya haya. Hakuna haya ala sala, hakuna haya. Ni kwa heba, umebadilisha. Huku kwenye yeye umesema vizuri na shadake ipo. Hapo umebadilisha herufi shekhe. Haiwezi kuwa haya njooni, haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo lazima tuwe tunachungana chungana hivi. Sawa Sheikh Yasin? Na unachungana chungana bwana maarufu. Na ukifuatiliwa shekhe unakuwa ni mpole. Kafa bil mari ithman idha qila lahu ittaqillaha ghadiba. Inamtosha kuandikiwa mtu madhambi wakati akakwambiwa jisahihishe, yeye akafanyaje? Akasirika, unaandikiwa dhambi. Kafa bil mari ithman idha qila lahu ittaqillaha ghadiba. Bwana, hebu hapa mche Mwenyezi Mungu. Huyu jamaa naye kufanya nini? Na inatakiwa hiyo usilete hadharani. Kwanza utamwambia mtu siri mara moja mara mbili, baada ya hapo ndio unaweza kuja kusema bwana jamani, Bilali yetu anakosea adhana. Usimwambie nishamuita nikamwambia. Sasa mbona usinani? Anasema mbona usimwambie kwa nishamuita nikamwambia huyu hapa muulize.
Kwa hivi ni vitu vya nani? Hata kwenye kusalisha baadhi ya maimamu wetu wanakosea sana. Allah Allah, hakuna hiyo. Allahu akbaru, hakuna vitu vya nani Sheikh. Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo akina mzee Msabaha walikuwa wanakimbia misikiti, walikuwa waenda kusali msikiti huko mbali, wanakimbia vitu. Ndio ni vitu muhimu kwa sababu kila mtu angalie ibada yake bana. Ibada ndio tunakwenda nayo kwa Mwenyezi Mungu sisi. Mcha Mungu mmoja anasema laiti maiti wote wakitolewa kwenye ardhi wakatolewa tu vup, alafu akaambiwa semeni nyote sentensi moja muambie watu wa duniani. Wakitolewa leo wazazi wetu, mashaka zetu, watoto wetu, pup, alafu akaambiwa nyote semeni sentensi moja muambie watu wa duniani. Maiti wote watasema inna khaira zadi taqwa. Yani watatuambia jamani, inna khaira zadi, jamani nani ya kwenda nayo huku, zawadi ya kwenda nayo huku nzuri ni kumcha nani? Kwa hiyo msifanye mchezo na afu atarudi. Hawatozungumza kwamba eti tunajua mimi naadhibiwa sana. Kwa lazima tuangalie ucha Mungu wetu. Na hivi ni vitu tunafanya mchezo sana sisi. Kama hivi kwenye somo kuna watu waleta ujanja ujanja, anakula nini madonda tu, unaleta ujanja ujanja. Shekhe, unaichezea dini yako. Kwa sababu nguzo ya Uislamu ni ngapi? Ni tano. Moja ni mfanyaje? Sasa usipofunga unauchezea Uislamu wako, ni wewe ndio unauchezea. Alafu kaburini kule swali utakulikuta kule, utalikuta kuna swali wama dinuka, dini yako ni ipi? Utasemaje ni Uislamu wakati wewe mwenyewe ulishavunja nguzo, umevunja nguzo. Kwa hiyo huu mwezi ni mwezi pia wa kujiangalia vizuri. Ni mwezi wa kucheki hii nguzo hii ya dini, huyu jamaa kaibeba inavyotakiwa. Kwa hiyo tunapokuwa tunaambiana, ndio maana nisema Ijumaa tusiambiane ile ya kutamanishana, pia tuambiane na yale ya kutahadharishana. Ni kitu kizito tumebebeshwa hiyo. Sema hata mtu akifunga unafuta madhambi yako yote, hiyo ni tamaa unampa mtu. Ni kweli, ni kweli, lakini mweleze na hivi kwamba hapa tuko kwenye nguzo, yani tumeshikilia nguzo. Sasa wewe mwenzetu, si kila tukitaka kuisimamisha wewe unaiweka tenge namna hii. Utaenda kutana kule. Wamadinuka, dini yako ni ipi wewe? Huulizwi eti ulikuwa unasali, ulikuwa unafunga, utaulizwa kwa ujumla wake. Lakini mtu kama ulikuwa unafunga nini? Simple tu. Alislamu dini. Pita. Kwa hiyo hakuna kucheka cheka. Mtoto ambaye anaweza kufunga hivi tandikwe tu. Ni dini hii. Kufunga ni dini ambayo imekuja, mshinde na njaa ndio dini yako inataka hivyo. Na watu hawaelewi funga inatibu wehu.
Allah.
Watu wengi duniani, 70% duniani ni wehu.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Sasa imeletwa somo hili nani? Mkitaji hiyo somo tutaleta inatibuje? Watu wengi ni wehu kabisa. Lakini ni wehu wale almasturu, ni wehu ulio stirika tu. Sisi ni wehu tuliostirika, lakini watu wengi ni wehu. Sasa somo inakuja kutibu. Darasa letu linaishia hapo leo. Allahu wa rasuluhu a'lam. Wassalam.